Yes, mtazamaji wa Simamia TV, karibu. Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, nipo na Uncle G, ikimaanisha sipo peke yangu, ambaye yeye atakuwa akichambua. Lakini leo kuna nini? Uncle G ataenda kutuambia leo kuna nini.
Katika siku ya leo tunaangazia watu wanaoomba misaada mbalimbali ya kusaidiwa, iwe ni katika matibabu, chakula, mavazi au tuseme mahitaji ya muhimu, na alikuwa bado wanafamilia, na ukiangalia wengine ni matatizo ambayo pengine yangesolviwa kwa ngazi ya familia.
Muhimu.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu Fredrick Benanara.
Kipindi ni Tiririka kinakupa nafasi ya kutiririka yako ya moyoni. Ni yapi ambayo yako moyoni mwako?
Mimi maoni na miaka mingapi nenda tumia kwa fimbo miguuni na tabia nina watoto wale wa mwisho mwisho nina shida
Una shida gani?
shida yangu siendi kwenye shamba, siendi naenda na mkongo, naenda na fimbo hivi hivi, nina tatizo sana. Hivyo sasa mimi kwa matatizo yangu na watoto ni maswali moja mbili sasa nimeisha.
Kwa unatakaje?
Naomba mimi navyotaka kweli, naomba mnisaidie wale watoto wa mwisho mwisho nipate.
Habari.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Vita Paskali.
Kipindi ni Tiririka na kinakupa nafasi ya kutiririka yako ya moyoni. Yako ya moyoni ni yapi? Tuambie.
Sawa. Mimi ni mlemavu. Sawa.
Mlemavu wa nini?
Wa miguu. Na kama nyinyi serikali.
Sisi sio serikali, sisi ni Simamia TV.
Naomba sasa serikali nisaidie kwa msaada.
Again please.
Habari yako mama?
Mimi na mwanamume wangu.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi ni Jacqueline Joseph. Mwanamume wangu anaumwa miguu, ila sasa hivi hayupo.
Inabidi kwanza utoke. Wewe umeshamaliza, inabidi utoke kwanza. Wengine waingie.
Kwa hiyo alikuwa anataka msaada kwenu,
Kwetu au kwa mtazamaji anayetazama kipindi?
labda kama nyinyi.
Sisi tupo katikati. Taarifa hii tunaifikisha kwa walengwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uzungumze na mtazamaji. Ni kipi ambacho unahitaji kutoka kwake? Tiririka.
Nilikuwa nahitaji mwanaume wangu atibiwe na yeye apone na yeye awe safi kama wengine.
Ifungwa mimi
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Laurian Sikubwapo Mkebukani.
Mzaliwa wa wapi na mkazi wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Ngundusi na bado ni mkazi wa kijiji cha Ngundusi.
Ndio. Kipindi ni Tiririka na hii ni Simamia TV. Kwa mara ya kwanza nimekuja huku kuhakikisha mnatiririka yale ya moyoni. Wewe ni yapi ambayo yako moyoni ambayo unatamani kutiririka siku ya leo?
Mimi nafikiri cha kwanza, mimi mwenyewe ni mlemavu na tatizo la mguu, unakuwa unavimba ovyo ovyo, alafu natoa jasho. Mimi naomba kwa mtazamaji au kwa mtu yoyote yule ambaye anawiwa, naomba msaada aweze kunisaidia ili niweze kupata matibabu kwenye hospitali ambayo itakuwa iko karibu yangu au hata kama ni hospitali ya mbali.
Habari.
Habari ni nzuri.
Nakuona kwenye suti kali kabisa.
Sawa sawa.
Wewe ni mchungaji?
Mimi ni mwinjilisti.
Mwinjilisti wa kanisa gani?
Sawa sawa. Wa kanisa la Kianglikana.
Kipindi cha Tiririka kinakupa nafasi ya kutiririka siku ya leo. Una yapi ya kutiririka? Karibu.
Ya kwangu ya kutiririka, mimi nina tatizo la ubovu wa macho. Kwa hali hiyo ninaomba serikali nisaidie kwa habari za macho, maana kila ninaposoma natumia miwani wakati wa kuhubiri. Kwa hiyo nahitaji msaada ili angalau niwe ninaona vizuri bila kuhangaika.
Kuna kipindi ilitolewa huduma ya macho katika zahanati ya Kabanga, ulienda?
Kipindi hicho sikujaliwa, ila kuna wakati walikuja pale kanisani Anglikana na halafu nilipewa miwani na sasa wakati mwingine macho hayaoni vizuri, kwa hiyo ninahitaji msaada kwa serikali.
Sawa, kumekuwa na sehemu mbalimbali tulikuwa tunapita kama Simamia TV kuhoji, kujua wananchi wana kitu gani, wanazungumza nini. Baadhi ya sehemu mtu anakuambia ana shida ndogo, ana shida fulani, kama ulivyosema, unakuta huyu mtu ukimuuliza una watoto wangapi, na kumbukumbu kuna baadhi ya watu tuliowahoji anakuambia 7, na wote hao na watoto zake, bado atakwambia ana shida chumvi, sijui sukari, sijui nini, lakini kawazaa na wametoka, wako nje ya hilo eneo. Kwa upande wako labda unazungumziaje?
Sizungumzie kwamba pengine kwamba watu kama hawa Ni wote ambao wanahitaji kusaidiwa na watu wa nje ya familia. Wengine matatizo yao yanaweza kusolviwa kwa ngazi ya familia. Kwa hiyo wao nadhani kuna mentality ambayo wameshaijenga kwamba msaada unatoka tu nje ya familia na sio ndani ya familia.
Na sana sana unasikia serikali tusaidie.
Na mara nyingi serikali. Ni kweli hapa mambo serikali inatakiwa kusaidia, lakini kuna vitu ambavyo ukikaa ukafikiria na kuvitafakari ni vitu ambavyo saa nyingine unakuta ni vya ngazi ya familia, familia ingeweza kuvisolve na maisha mengine yakaendelea. Kwa sababu unakuta mtu labda ni mzee. Kama ni mzee ana watoto, kama ni watoto wengine wana kazi. Wale ndio itakiwa wamwezeshe, wamlee, kwa sababu yeye tayari alishawalea, alishawatoa mpaka wakafikia pale walipo.
Anazalilisha pia.
Kama wewe ni mtoto alafu unamuona baba yako anapita sehemu anaomba msaada, na msaada wenyewe ukiangalia ni msaada ambao pengine ungekuwa na uwezo wa kumsaidia, wewe mwenyewe pia unakuwa unajisikia vibaya. Sidhani kama kuna watu wanajisikia vizuri wanapoona kitu cha namna hiyo. Penye msaada unaohitaji watu wa nje ya familia na serikali ni sahihi, lakini katika baadhi ya matukio ya matatizo, katika baadhi ya matatizo inatakiwa kila mtu atambue kwamba tatizo hili linahitajika kutatuliwa kwa ngazi ipi.
Kipindi cha uchaguzi unakuta watu badala ya kuomba vitu vya msingi wanaomba vitu vyao binafsi. Unasikia mimi mwanangu anadaiwa ada, mwanangu sijui hivi, mimi sijala, nataka sijui hivi, wengine pombe, wengine nguo. Wewe unadhani kinachohitajika hapa ni hawa kusaidiwa ni kwamba hawana elimu, wapewe elimu kujua vitu ambavyo serikali inahitajika kubeba direct?
Ukitaka kumnyima mtu uwezo wa kufikiri, mfanye kuwa maskini. Yaani mtu akishajihisi kuwa yeye ni maskini, anajishusha thamani, na ndio maana pia mambo kama hayo huwa yanatokea, kwa sababu huyo mtu tayari alishajinyanyapaa, anaona yeye ni mtu wa kusaidiwa vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo akiomba 2000, akiomba pombe, tayari ameridhika. Kwa hiyo ni swala la watu wamekosa elimu. Kuna elimu ya uraia, lakini pia kitu kingine walichokikosa ni tayari wameshajiwekea katika hali ya umaskini. Kwa hiyo wanakosa ile hali ya kujisimamia na kujithamini wao wenyewe.
Nikwambie tu mtazamaji, uweke maoni yako hapo chini, utuambie na wewe unazungumziaje. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G. Endelea kufuatilia kwa vipindi mbalimbali.